بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445, darsa ambayo ilikuwa iwe sahihi ni darsa ya fiqh, lakini biidhnillah taala kuna suala muhimu linalofungamana na aqida ambalo liko wazi, lakini ukitizama utakuta kuwa ahlul batil mara nyingi huleta ubabaishaji katika mambo mingi ambayo yako wazi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaingia kuzungumzia swala hili, natanguliza na utangulizi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe wa Allah alayhi salatu wassalam. Na cheo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumza katika kitabu chake, bali na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akakizungumza katika sunna yake mpaka kusema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana aliyembora kabisa katika watoto wa Adam. Wala fakhr, wala hakuyasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajifakhirisha, ndio ukweli ulio kuwa yeye ni mbora alayhi salatu wassalam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kutokamana na jambo ambalo wako baadhi ya watu ambao walifanya. Akasema la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, la tutruni, msinisifu kwa sifa za uongo, kapita mipaka mpaka mkanisifu kwa sifa za uongo kama walivyofanya manasara kwa Isa ibn Maryam alayhi salam. Manasara katika mahaba yao ya kumpenda Isa alayhi salam mpaka wakafikia kumsifu kwa sifa ambazo ni za uongo, ikawapelekea ghuluu waliokuwa nayo mpaka wakamwabudu, wakamfanya yeye ndiye Mungu haswa. Na yote imetokamana na al-itra, kutupa mipaka katika kumsifu kwa sifa ambazo sio za kweli. Mara kadhaa kuna jambo ambalo nimeanza kulisikia kutoka kwa watu wa bid'a, na ni wajibu juu ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfahamisha kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuibainisha haki na kutoogopa lawama za wale wenye kulaumu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa kila aliyempa neema ya kukifahamu kitabu chake. Latubayyinunnahu linnas, kuwa watawabainishia watu, wala taktumuna, Wala hawataficha. Suala lenyewe ambalo huzungumzwa sana siku hizi na ahlul bid'ah min al-khurafiyin, hal an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'lamu al-Qur'an qabla nuzul al-wahy? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aijua hii Qur'ani kabla ya kuteremshiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala? Haya maneno nafikiri baadhi yenu mshayasikia wakisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua hii Qur'an kabla hata hajateremshiwa. Na hii ni itikadi ya makundi mawili, Ar-Rafidha was-Sufiyya. Ni itikadi ambayo mara nyingi wazungumza Mashia na mara nyingi wazungumzia As-Sufiyya, sababu hawa itikadi zao za karibiana, wako katika sehemu tofautiana, lakini kuna mambo mingi ambao washirikiana. Naweza kusoma bahth nzuri ya Sheikh Falah Mundakar rahimahullah ta'ala, al-alaqatu baina ash-Shi'a was-Sufiyya, bahth nzuri sana katika mujallad. Utafahamu pale kuwa kuna qawasim mushtaraka nyingi baina ya ash-Shi'a was-Sufiyya, na ndio maana utapata kuwa katika mujtama ambao umeenea as-Sufiyya ndio sehemu ambayo huanzia ar-Rafidha, Mashia ndio huanzia pale. Na wengi katika hawa leo tunawaita Mashia hapa kwetu, asili yao walikuwa nani? Khurafiyun, Sufia, kabadilika wakawa Mashia. Sio kuwa ni jambo ambalo lilikuwepo tangu mwanzo. Wengi ni watu walikuwa Sufia wakabadilika wakawa Mashia. Suala hili, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aijua Qur'an kabla ya kuteremshiwa? Kuna aya ambayo nimegundua kuwa wote waitumia wanaozungumzia hili suala, usema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nitajibu kwa aya za Qur'an kuwa ule ufahamu walionao si sawa. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Wasema kuna siri gani? Huwa waanziwa hivi, waanza hivi kwa mbali. Kuna siri gani Allah kusema 'allama al-Qur'an kisha ndiyo khalaqa al-insan? Kwa alimfunza Qur'an kabla ya kumuumba mtu. Sio mfahamu hivyo? Waje hivyo. Lakini ukienda ukiangalia katika tafsiri ya Qur'an, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, utaona wanaoviona wa tafsiri kwambia 'allama an-nas al-Qur'ana bitashili hifdhihi. Allah amewafunza watu hii Qur'ani kwa kuwafanyia wepesi kuhifadhi. Hapa azungumziwi nani? Azungumziwi Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali azungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, kwa Allah amewafanyia Qur'ani ni sahali kuhifadhi, wa taisir fahmi maani, na kuwafanyia wepesi kufahamu maana yake. Kisha khalaqa al-insan, ay khalaqa al-insanu sawiyan, amemuumba mwanadamu katika umbile la sawa kabisa, akamuumba katika sura iliyo bora kabisa. Hakuna mafungamano yoyote ya kuwa kwa nini ameanza hapa, kwa nini amfanya hivi, hakuna. Sababu ikiwa ni hivyo, katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala sema khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Akaanza kutaja umbile la nani? Khalaqa al-insan, akaanza binadamu, sio ama mtu. Kisha baada ya kuzungumzia kuumbwa kwa mtu, ndio akazungumzia kuumbwa kwa nani? Kwa majini. Je, kwa ufahamu huo itakuwa majini Wameumbwa baada ya watu, na sote tufahamu kuwa majini wameumbwa kabla ya Adam alayhi salatu wassalam. Kwa haijamaanisha kutangulizwa kule kuzungumziwa kuumbwa kwa watu kuwa wao ndio wamewatangulia majini, bali ni kwa sababu Allah amewatukuza wanadamu juu ya majini, amewatukuza watu juu ya majini, akawazungumzia wao mwanzo kwa ile sharafu waliokuwa nayo. Kwa hii shubha ya kwanza ambayo waitaja, naweza kusema ni shubha, ingawa si shubha, lakini wao wakizungumza wazungumza kwa ufahamu wao. Mwingine nilimsikia akizungumza, na huyu akataja ya ajabu zaidi, akaitaja aya ya Suratul An'am ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumweleza awaambie watu, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Huyu akaenda mbali zaidi kusema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumbwa kabla ya Adam. Sikuijua Qur'an tu. Huyu mwingine asema aliumbwa kabla ya Adam. Kwa nini? Kwa sababu hapa sema ana awwalul muslimin, kisha kaifasiri ndio muislamu wa kwanza, yani kabla ya Adam. Wewe ushawahi kusikia mtoto anzaliwa kabla ya baba? Katika maisha yako ushawahi kusikia wewe mtoto akwambia mimi ni mkubwa wa babangu, babake alimzaa, yeye ni mkubwa wake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Bi maana mimi katika watoto wa nani? Wa Adam alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajulikana nasaba yake, ajulikana baba yake, ajulikana mama yake. Kwa hivyo ajulikana nasaba yake vizuri sana. Na akiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema ana sayyidu waladi Adam. Sasa ukisema aliumbwa kabla ya Adam, itakuwa si mtoto wa Adam, kwa sababu yeye kaumbwa kabla ya Adam. Vipi atajinasibisha kwa baba ambaye yeye ameumbwa kabla yake? Kwa hii ghuluu hii na kupita mipaka, mwisho yaenda kinyume na mafunzo ya Qur'an. Nini maana ya wa ana awwalul muslimin? Wanaovyuoni wakieleza maana ya hii aya wa ana awwalul muslimin, ay wa ana awwalul mustaslimin lahu min hadhihi al-umma, mimi ndiye wa kwanza niliyejisalimisha kwa Allah katika umma huu, sababu yeye ndiyo mtume alayhi salatu wassalam. Kwa yeye ndiyo wa kwanza kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ufahamu huo wa sawa, basi hili lingegongana na aya ya suratul A'raf aliposema Musa alayhi salatu wassalam, Allah sema wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul almu'minin. Huyu Musa asema wa ana awwalul mu'minin, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula asema wa ana awwalul muslimin. Sasa yupi aliumbwa mwanzo hapa katika hawa wawili, ikiwa ufahamu huo uko sawa? Na ukiangalia katika tafasir wa ana awwalul mu'minin, utawasikia wanaoviona kwambia wa ana awwalul mu'minina min qaumi, mimi ndiye wa kwanza mwenye kuamini katika watu wangu. Kwa hivyo hili kumbe walilisema kila mtume katika mitume wa Allah kuwa anapotumilizwa yeye ndiye huwa wa kwanza mwenye kuamini, wa kwanza mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mmoja asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kabla ya Adam, hoja zake zishaanguka. Na huyu mwingine anayesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam aijua hii Qur'ani hata kumbe kabla ya nini, Kabla ya kuteremshiwa hii Qur'an. Turudi katika Qur'an tuangalie, je, ndivyo inavyozungumza Qur'an? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasemaje kuhusu swala hili? Katika suratu Nisa aya 113, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Allah subhanahu wa ta'ala akakuteremshia wewe Qur'an na sunna, alkitabu wal hikma. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha wewe uongofu na nuru, yale ambayo ulikuwa huyajui wewe kabla ya sisi kukufundisha. Ma lam takun ta'lam, kabla ya haya kukuteremkia wewe ulikuwa wewe huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na ikawa fadla ya Allah ya kukupa wewe utume na kukuhifadhi wewe kutokamana na makosa ni fadla kubwa mno Allah amekupa wewe. Kwa Allah amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam neema, katika neema anamkumbusha amwambia nini? Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, bimaana kabla ya kuteremshiwa Qur'an alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam haijui Qur'an, na hii aya zungumza wazi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumza hilo katika suratu Yusuf, kienda katika aya ya 3 kama sikukosea, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sisi twakusimulia wewe visa vilivyo bora kabisa kwa sababu ya ukweli ulioko ndani yake, hakuna uongo ndani yake, na ufasaha ulioko ndani yake, kwa kukuteremshia wewe hii Qur'an. Wa in kunta min qablihi, ay min qabli inzalihi, hali ya kuwa wewe ulikuwa kabla ya kuteremshiwa hii Qur'an, la min alghafilina ay an hadha alqasas, ulikuwa katika ghafla kutokamana na visa hivi. La ilma laka bihi, huvijui kabisa hivi visa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuteremshiwa Qur'an alikuwa hajui kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam wala visa vya mitume wote alioelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukiangalia Allah akizungumzia katika suratu Hud alipokieleza kisa cha Nuh akamwambia mtume wake, tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, hukuwa wewe wajua habari hizi wala jamaa zako Makuraish hawakuwa wajua habari hizi kabla ya hii Qur'ani kukuteremkia. Hii habari ulikuwa huna. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala aelekeza maneno haya kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na kumkumbusha mtume sallallahu alayhi wasallam neema kubwa alizompa. Amwambia, wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, wama kunta tarju ay ta'mal, hata ulikuwa wewe hutarajii kabla ya kupewa utume. Wacha kuwa alikuwa yuwajua, hata alikuwa hatarajii mtume sallallahu alaihi wasallam an yulqa ilayka alkitab ay alquran, kuwa utateremshiwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni hii Qur'an. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema illa rahmatan min rabbik, isipokuwa ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyopelekea yeye kuteremshia kitabu. Kwa wacha kuwa alikuwa yokijua, alikuwa hatarajii kamwe kuwa atateremshiwa Qur'an. Kadhalika aya ambayo iko wazi katika Suratu Shura, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman. Amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa kama walivyoteremshiwa wahi mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe tumekuteremshia ruhan min amrina, ambayo ni hii Qur'an, ni roho, kwa sababu ni roho inayohuisha nyoyo hii Qur'an. Ma kunta tadri mal kitab, ulikuwa hujui wewe ni nini kitabu. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui hii Qur'an kabla ya kuteremshiwa, wala al-iman, bali tafasil za iman pia alikuwa hajui alayhi salatu wassalam. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kwa huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwambia ma kunta tadri mal kitab wala al-iman. Hizi aya zote ambazo tumezitaja, mtu aweza kukwepa vipi hili jambo? Alafu kuna lawazim batila nyingi sana zitatokea ikiwa tutaitakidi itikadi ya makhurafi kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kumkumbusha neema zake nyingi juu yake, amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Ad-Duha, wawajadaka dhallan fahada. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alikupata wewe dhallan. Na dhallan haijamaanisha kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpotofu, la. Wawajadaka dhallan, alikupata katika hali ya kuwa hujui hiki kitabu, la tadri mal kitab wala al-iman, fa'allamaka min dhalika ma lam takun ta'lamu, akakufundisha katika kitabu chake na katika iman mambo ambayo ulikuwa huyajui ewe Muhammad. Nataja kuwa itikadi hii ni hatari sana, lau kama wangelikuwa wajua wale wanaoitamka. Hii itamaanisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aijua Qur'an maisha yake mpaka miaka 40, awaona watu wakifanya uovu, watu wafanya mabalaa, amenyamaza wakati alikuwa yuwajua yeye kuwa haya makosa, na alikuwa yuwaweza kuwakataza, na alikuwa ashaamrishwa katika Qur'an awakataze, ashaambiwa fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, lakini ameiacha tu Qur'an, haifanyii kazi. Ndio lazim ya maneno yao. Kisha kuna maswali mingi yatafuata hapa. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaijua Qur'ani kabla ya kuteremshwa. Tayib, qissatul ifk ambacho nyote mkifahamu, Aisha radhiallahu anha akasingiziwa uchafu ambao yuko mbali nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kipindi kirefu, mwezi au zaidi, hajui kuhusu hili jambo, apata dhiki alayhi salatu wassalam, mpaka ateremshiwe aya za Suratun Nur kumtakasa mama yetu Aisha radhiallahu anha, ndiyo pale ajue kumbe lile jambo ilikuwa ni uongo tu wale wamsingizia Aisha radhiallahu anha, lakini nilimtia dhiki muda mrefu alayhi salatu wassalam. Ikiwa alikuwa ajua, mbona alikuwa hasemi? Kwa nini mtie dhiki jambo ambalo alikuwa yajua? Alafu tuchukulie mfano wa kisa cha Ka'b bin Malik radhiallahu anhu na wale wenzake wakiwa watatu, wa ala thalathati alladhina khulifu.
Waligurwa ikiwa sikukosea siku 50. Wamegurwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hawazungumzi na wao, hawasalimii wala kuitikia salamu kipindi chote hiki. Kumbe alikuwa yuwajua Mtume sallallahu alaihi wasallam itashuka aya au ashaijua ile aya kabla ya kushuka, wa ala thalathati alladhina khulifu. Kwa nini tauna mwanzo asingesema hawa tauba yao ishakubaliwa, haina neno, zungumzeni na wao? Kwa nini tupate tabu? Bali nyote mwafahamu sababu nuzuli ya suratul Kahf, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa maswali kuhusu wale waliotajwa visa vyao katika suratul Kahf, kuhusu wale vijana, kuhusu Musa na Dhul Qarnain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nitawajibu. Hakusema insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamatibu mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Mpaka alipoteremshiwa, na walikuwa Mayahudi na Makoresh wakifurahia, hana jawabu, mbona hajibu? Tumuuliza kuhusu haya mambo, mbona hajibu? Kwa ilikuwa mtia dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wale wamuona kana kwamba yeye ameshindwa kujibu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajamteremshia, mpaka alipoteremshiwa suratul Kahf akawajibu. Na mfano wa mambo kama haya yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi. Hivi kumbe alikuwa yuwajua yale yatakayotokea katika vita vya Uhud. So vita vya Uhud vimetajwa katika Qur'an. Kwa nini awapelekee masahaba wake kwenye vita wakati ajua waenda kuuawa? Zaidi ya 70 katika masahaba. Na maswali mengi yatashindwa kujibika. Kwa makhurafi, isomeni Qur'ani vizuri. Isomeni Qur'ani vizuri. Alafu hili jawabu mkishalisikia msitukane. Huwa mwatukana kweli kweli. Wewe huyu kadha, huyu kadha, wahabi mkubwa wewe kadha, maneno na matusi. Wengine untusi paka babangu, mamangu, nyanyangu, sijui nini, utusi, matusi makubwa. Wengine usema watufanya sisi wajinga. Ha, sisi wajinga, mwerevu we mjinga. Kama wasomewa hizi aya kisha umeng'ang'ana pale pale, si we mjinga, wataka nikuite nani? Mwerevu. Kuna jamaa wapiga kelele, yule kijana aliyetoa silsila ya kuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni kafiri. Yuko hapa Shia mmoja, Shia Golo, kwa hapa Tanzania. Shia Golo wana taabu sana. Wale mashia wenyewe wajificha ficha. Lakini hao jamaa zetu wakishakuwa mashia wana taabu sana. Wataka kuonyesha kuwa wao wamo. Kwa akasema Sheikh al-Islam kafiri. Katika kumjibu nikasema yule ni mbwa tu yobweka. Oh, watukana watu. Sasa hii sahali, yule ni mbwa. Huyo awaita wanaovyuoni makafiri. Amuita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kafiri. Kisha sikiliza yale maneno anayosema. Ni mtu kasuku tu, achukua maneno ya wale waliopotea kabla yake yaliyokatwa. Yani kwa mfano Sheikh al-Islam Taymiyyah sema kuna watu wasema kadha wa kadha wa kadha, akanukuu jambo la kufuru, kisha sema na jawabu lake ni 1 2 3, awajibu wale waliozungumza maneno ya kufuru. Sasa waonaje mtu akati yale maneno ya kufuru yale ndio aseme Ibn Taymiyyah asema maneno haya, kumbe maskini yuwarudi wale wanaosema maneno yale. Si mwanaelewa? Sasa mengi ni haya wanaoyatumia. Ukienda kwenye kitabu ukifungua tofauti kabisa na anavyosema. Sasa hawa watu wa batili wana taabu. Ndio watu wengine waona kutumia maneno makali. Makali kwa sababu ni watu wa inad, si watu waitaka haki. Bimaana hata ukasema kuwa Allah amesema, wewe usishangae. Ukamwona mtu wa batili amekaa zungumza, basi akaeleza itikadi yake ambayo ina kinyume na Qur'an. Si ajabu haya tuliyosema, akasema akikwambia mtu kuwa mbona mtume anaambiwa ma kunta tadri mal kitab wala iman, basi mjibu hivi, aliyesema ma kunta tadri mal kitab wal iman ni nani? Nani anasema maneno haya? Si Allah. Kwa huyu amjibu nani?
Amjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Akikwambia hivi mjibu hivi. Ajibizana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema maneno haya. Ar-Rahmanu al-arsh istawa. Ambia Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh kwa maneno haya yake yako wazi. Akwambia mtu akikwambia Ar-Rahman al-arsh istawa, mwambie sikubali mimi. Nani ndo alisema maneno? Nani aliyesema Ar-Rahman al-arsh istawa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndiyo hali ya watu wa batil. Na subhanallah, sijui akili za watu zenda wapi. Chukua Qur'an, soma mwenyewe. Hii hapa Qur'an, soma. Kisha uangalie kinachozungumzwa hapa ni cha sawa au si cha sawa. Lakini kufuata fuata hivi kipofu pofu bila ya kusoma kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweza kuwa sababu ya kukutumbukiza wewe ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Sallallahu alaihi wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.